Hiyo hapo sasa nimekielewa. Kwa hiyo kwa mfano sasa ukitaka sink board anakuwekea au
Hii kwamba ile ibadilishwe.
Ile si unaona kama imechoka choka.
Inabadilishwa.
Inabadilishwa.
Inabadilishwa. Yaani uzuri mwenye nyumba huyu. Mwenye nyumba anasikiliza sana watu. Ndio uzuri wake, anasikiliza sana watu. Na hapa kote huku kote nako patakuja atatoa vyumba huku.
Vyumba vya nje mimi sitaki vibaka. Ambacho sasa nikiwa nauliza. Hapa sasa kama nakuja na kikeri kinapitia wapi?
Si barabara kubwa hiyo?
Ya nyuma hapa.
Hii barabara kubwa hii. Gari linashuka huku.
Hapa. Si nimeona kuna kinjia kinashuka kwa.
Gari linashuka huku. Yaani sasa hapa wewe ukitaka huyu uonge naye vizuri miezi 6.
Mimi bana kulipa miezi 6 sitakagi kero. Unajua ukiwa na hama unatakiwa ukilipa kwanza ulipe paka watu wakusahau. Mimi nalipa mwaka mmoja.
Mwaka miezi 12.
Mwaka. Sasa kayo 30,000 ulipe tena miezi 6, si uzalishaji huu.
Safi. Kweli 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 kweli.
Nalipa mwaka mmoja. Wewe nakupa hela ya udalali. Sasa nitafutie na watu ambao watakuwa wanashusha vitu.
Mimi naweza.
Wewe unashusha.
Mimi naweza, mimi shughuli zangu hizo mbona mimi naziweza, mimi naziweza.
Tutashirikiana. Tutashirikiana. Kwa sababu pale na fridge.
Wewe
Halafu na kile kisofa kile na kitanda cha futi 6 kwa 6. Nimeona chumba lenyewe ni kubwa.
Ndio.
Alafu nataka nikatengenezeshe na dancing table. Dancing table.
Hicho cha mtoto jana yenyewe nimejikuta nimelala nje, sijui nimelala na nani. Kila siku una mambo ya ajabu, mambo ya nini? Mara unagongewa na sauti huijui, mara unasikia sauti la jibaba ulijui, unasikia sauti za ajabu ajabu huzijui. Hapa yenyewe nimefika natafuta funguo, kwa naziona.
Dressing table
Dancing table ndo natakiwa nikachongeza. Nikisha kuchongesha
Kabisa. Mara unagongewa na majini sijui, mara hujalala na mwanaume.
Dressing table ile kubwa inakuwa ile.
Yaani hata uelewi shoga yangu. Yaani
Hapo sasa tunaangalia kwenye kupanga hapo, si ndio?
ile nyumba chumba tu shoga yangu watu huko maana hapa pamenishinda shoga yangu.
Tuna vipa nani hapo nini kwenye kikeli tunaweka dressing table, umesema sofa la watu watatu, si ndio?
Siuone sijui umeyeyushwa.
pisi na yenyewe nakaa humu ndani.
Nani? Huyo mpangaji huyo, mpangaji huyo.
Anakaa humu.
Mzuri
Kumbe kuna wachawi.
Wapi?
Ndio maana mimi kaa najiuliza nyumba nzuri kama hii, chumba kikubwa kama kile kwa 30,000.
Hapa mwenyewe ana tamaa, ana tamaa, mwenyewe ana tamaa.
Simple, alafu kikosi. Ana tamaa. Basi sawa, sikia sasa. Kwa hiyo hauwezi kupata sehemu nyingine chumba?
Hapa vipo, hapa vipo. Unataka kingine? Hapa.
Achana na hapa. Hapa naona kama tutakuwa twendi sawa. Kwa sababu gani? Mimi bana ni mvivu sana. Alafu napenda sana kulala usiku. Kwa hiyo sasa nikiwa nasumbuliwa sumbuliwa usiku itakuwa
Nani anakusumbua hapa? Mwenye nyumba kae hapa.
achana na hapo sasa. Nitafutie chumba sehemu nyingine.
Hapa vipo.
Uchawi. Hapa tunasikia siku mauzauza sijui manini.
Uchawi gani? Hamna. Unamsikiza udada jamani, hamna.
Eti
Umesikia? Hamna chochote, hamna chochote.
anacheka, anajua anataka kunipiga. Sikia, au ngoja nitatafuta dalali mwingine. Pale kijiweni kwenu simeona kuna yule mabwanga sijui mabwanga. Nitaongea naye yule. Na yule vyumba atakuwa navyo vizuri.
Umesikia sasa kaka?
Achana nayo huyo.
Sasa umesikia? Hapa wewe chumba ndio hujakipenda bwana.
Achana nacho hicho, mimi siwezi ku
Basi ungenigia mimi 10,000 ya cha udalali.
10,000 kwa faida gani?
Ya kutembea. Si ya kutembea hii.
Tumetembea sisi, tumetembea wote, kwani umetembea peke yako?
Mimi sitaki.
Hiyo tamaa bro, siwezi kukupa 10,000 brother.
Sasa mimi sitafuti chumba, wewe ndio unatafuta chumba. Hapo sasa unakuwa unatumia ukabila sasa na ubabe wewe. Hivi wewe dada wewe uone kama mimi nilikuwa naongea na mtu pale?
Kwa nini nanusu nini maongezi yenu?
Uone kama sasa kwa nini unaongea vitu vya ajabu ajabu? Sasa unaona mimi
Kwa nimeongea uongo?
yaani wewe kuhusu swala uongee uongo, uongee ukweli, lakini mimi nilikuwa nazungumza na mtu yule mpangaji kwa.
Sijajua.
Sasa kwa nini usingeenda kuongelea? Wewe chumba una jamani ukaongelea chumbani kwako?
Natafuta funguo mpaka sasa hivi sijaziona.
Sasa ndo si ungeenda kuongelea ukumbini kwako, wala lazima uongelee hapo.
Ni ukumbi gani? Mimi sina ukumbi, nina chumba.
Sasa ndio ungeenda kuongelea chumbani kwako?
Chumba funguo mimi natolea wapi?
Wewe hayo unaongea hii si godown la wachawi, mara si unalala nje, mara unaingiliwa, mara madamu, yote unaongea ili mgeni asikie ya nini haya?
Sijaongea jambo la uongo kaka.
Ndio, hata kama unaongea jambo la ukweli ungeongelea chumbani kwako, kwa nini unaongea?
Chumbani kwangu funguo zenyewe sizioni, sijui zimechukuliwa na nini, mimi sielewi.
Ni watu wengine hawa, mtu yupo tu kwa sababu ya kumkosesha mtu riziki yake. Wewe unajua yule alikuwa analipa shilingi ngapi, lakini jamani.
Mimi sijui wala simjui wala sijajua maongezi yenu yanahusu nini.
Sasa ungenyamaza kimya, kwa lazima uongee.
Kwani mimi nimesikiza maongezi yenu?